Kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Mstari wa 12 kwa Kiingereza inasema, for surely, O Lord, you bless the righteous, you bless the righteous, you surround them with your favors as a shield. You surround them with your favor as with a shield. Na tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru, ninakuinua kwa sababu ya umbali huu umetuleta katika mwaka huu wa 2020, licha ya changamoto mazito na magumu tuliyoyapitia, uaminifu wako Mungu umekuwa wa milele. Na sasa Bwana, tunapolisikia neno hili, tuomba neno hili likatuongoze kwa siku nyingi zijazo tutakazotujalia katika maisha haya tunayoishi. Mimi ni chombo tu, nitumie nikaweze kuwa baraka kwa watu wako na kwa kanisa lako, maana tuomba haya kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Mojawapo ya mambo ambao yamezuia Mkristo na kumweka kwenye mateka mengi ni kukosa kufahamu uzito na umuhimu wa kuwa mwenye haki. Wakati mtu wa Mungu amemkubali Yesu Kristo katika maisha yake, nafasi yake inabadilika, anakuwa kiumbe kipya, anaingia kwenye sehemu ya kuhesabiwa kwenye ufalme wa Mungu na anakuwa mrithi pamoja na mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Na tunapofahamu jambo hili kwamba sisi ni watoto wa Mungu na huu uhusiano wa kuwa wana wa Mungu inatupatia nafasi, wazungu wanaita the privileges, inatupatia haki na inatupatia uhuru wa kufurahia kila kilicho chema kinachopatikana kwa Mungu. Haya yote yakichanganywa pamoja yanatupatia kitu inaitwa divine favors. Divine favors.
Favor.
Kwa hivyo subject yetu ama ujumbe wetu wa leo hii ni juu ya divine favors. Wale ambao tunaandika, our topic today is divine favors, ama radhi ama kibali kutoka kwa Mungu, kibali kutoka kwa Mungu. Na kibali cha Mungu hujidhihirisha katika maisha yetu wakati tunapitia mambo mazito na magumu katika maisha haya. Wakati ulimwengu unakaa kana kwamba umesambaratika, when everything comes to a stop, hapo ndipo kibali cha Mungu kinajidhihirisha kwa wenye haki. Mtu wa Mungu, uko leo hai si kwa sababu wewe ni mzuri sana. Uko hai 2020 27 December si kwa sababu umekuwa mwaminifu sana kwa Mungu. It is just by divine favor that you are alive today. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu tu Mungu amekusudia ukaweze kuwa hai. Na ndiposa mwandishi wa Zaburi hii anasema ya kwamba radhi ya Mungu ama kibali cha Mungu hutufunika kama ngao. Inamaanisha nini? When you walk under the divine favors of God, Umefunikwa na ulinzi usio wa kawaida. Huenda silaha zikatengenezwa, huenda makusudio yakatengenezwa, huenda mishale ikatumwa na adui ili kukuangamiza, ili kukuumiza, ili kukumaliza, lakini kwa sababu kibali cha Mungu kijuu yako, unakuwa uko chini ya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii ndiyo furaha ya Mkristo. Na Wakristo wengi, waumini wengi, tunaendelea kuzunguka na kukaa maisha ya kubahatisha. Kwa sababu gani? Hatujaelewa umuhimu wa kutembea under the divine favors of God. Leo hii nimekuja kutangaza 2021, it is a year of divine favors in our lives.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mwaka wa Mungu na ulinzi wa mbinguni kwa maishani mwetu. Wenda umeomba, wenda umengoja kwa subira sana, wapendwa, na hali yako haijabadilika. Umeombea jambo hilo, umeombea jambo hilo, umeliombea kwa kufunga na kuomba. Umeomba Mungu nipanulie mipaka, umeomba Mungu nibariki, umeomba Mungu fungua njia, lakini ni kana kwamba nothing is happening. I have come to give you the key. Achana na maombi hayo yote, mwambie Bwana nipe kibali. Haleluya.
Amen.
Mwambie Bwana ninachoomba 2021 is your divine favors.
Favors.
Mambo matatu. Tutaangalia mambo matatu peke yake tumalize ibada hii. Jambo la kwanza, maana ya divine favor ni nini? Maana ya kibali cha Mungu ni nini? What is the meaning of God's divine favor? Number two, what attracts divine favors in our lives? Ni nini ina motivate ama inaleta kibali cha Mungu katika maisha yetu? Na jambo la tatu, the manifestations of divine favor in our lives. Kibali cha Mungu kinaonekana aje ndani ya maisha ya mtu wa Mungu? Tukimaliza hayo, si tunaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What is the meaning of divine favor? Divine favor ama kibali cha Mungu ni baraka kutoka kwa Mungu ambazo hatukustahili. Hauwezi elezea ulizipokea kwa jinsi ya namna gani, ila tu ni kwa mkono wa Mungu ulikuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na inaweza onekana kwa jinsi kadhaa. Inaweza onekana kwa utajiri na mali. Inaweza kuonekana kwa connection. Unajua there are people who are connected. Connections. Yaani wale watu Mungu amekuconnect na wao. Unaweza shangaa uliwajua aje na walikujaje katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Inaweza onekana kwa jinsi ya hekima. Kuna watu wana hekima ya juu sana, sio kwa sababu wamesoma, sio kwa sababu ya elimu yake, lakini ukimuuliza, ukiangalia na uchunguze hekima ya mtu huyo, haujui ametoa wapi. Ni divine favors. Huruma. Kuna watu mambo yao yanafanyikanga tu kimiujiza ujiza. Waingie kwa shida saa hii, kesho wameondoka ndani yake. Manake Mungu anatuma msaada kutoka pembe zote, kutoka hata kwa watu wasiokujua wanakusaidia.
Amen.
Hiyo inaitwa divine favor.
Favors.
Kuna watu wenye imani kuu, watu wamejawa na imani, na akikuambia hili litatendeka kwa imani linafanya nini? Kwa sababu gani? Hiyo ni kibali kutoka kwa Mungu. Hivyo wapendwa, kibali ni kitu cha maana sana katika maisha yetu, maana hui ndio funguo ya maisha ya kila Mkristo kutekeleza maisha yake hapa ulimwenguni. Unajua kuna watu wanaishi maisha ambayo hata hawana furaha. Anaingia kanisani, ana mume, ana mke, ana watoto, lakini akimwangalia unashindwa ni nini amekosa. Maisha yake hayajafikia ile inaitangwa fulfillment, hajatosheleka kwa lolote lile katika maisha yake. Kibali cha Mungu inabadilisha maisha na inakuweka mahali unastahili. It changes and gloriously positions people where they belong. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When divine favor locates you, it locates you and repositions you where you belong. Bwana Yesu asifiwe. Na ni unakuta mwandishi wa Mhubiri sura ya 9:11 anasema mbio sio kwenye upesi. Eh? The race is not for the strength, eh? Wala for the shifts of the skill. Manake all these things God gives us equal opportunities. Bwana Yesu asifiwe. The favor of God, kibali cha Mungu, mtu wa Mungu, ndio ina determines the limits of every man's kind destiny. Mwisho wako, mwisho wako mtu wa Mungu, mwisho wako, hata wakisema utakufa na corona, na Mungu ameandika corona itapita na ikuache ukiwa hai, you will not die. Hello?
Hello.
Kama vile mmoja wetu amesema, waliokuwa waliondoka na corona, register yao mbinguni ilikuwa imesema mwaka huu hawatatoboa. So sisi ambao tuko hai tunamshukuru Mungu, tunamwambia Mungu endelea kutupa nini? Kibali katika maisha yetu. Mwandishi wa Zaburi anasema kibali hiki kinatuzunguka kama ngao katika maisha yetu. Hiyo inamaanisha nini? Popote pale tunaenda, tunaingia in the advantages of God. Tunaingia kwenye uwepo wa Mungu mkuu. Milango inafunguka. Unajua zamani kuna watu tuliwaita godfathers. Yaani bila wao hata kazi upati. Bila wao ofisi ya uingii. Bila wao utahangaika. Let me tell you, you can do without godfathers if you have divine favor upon you. Can I repeat again? You can do without the godfathers when the divine favor is upon you. Unaweza kuingia kwa ofisi yoyote bila mtu yoyote kukupeleka ikiwa kibali cha Mungu kijuu yako. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. No matter who is against you, no matter who is working against you, when the divine favor is upon you, unaweza pita popote pale wakukute mbele. Hallelujah. Utakuwa kama Kalonzo, unapita katikati yao na wasikuone. Ayubu akasema hivi, mlango wa 10 mstari wa 12.
Job chapter 10 verses 12. Allow me to read very fast. Muda wetu unaisha. Yeah? Ayubu 10. Ayubu 10 mstari wa 12. Nani yako hapo? Yeah? Inasema nini? Job 10:12.
Nasema,
Yeah?
Tazama, yeye huchukua anachotaka, nani awezaye kumzuia? Nani awezaye kumuuliza, unafanya nini?
That is Job chapter 10 verses 12. Job.
Job 10 verse 12.
Yes.
umenijaza uhai,
Yes, umenijazi uhai na upendeleo
upendeleo na maangalizi yako
na maangalizi. Yeah? Maangalizi yako
yamelinda roho yangu.
yamelinda roho yangu. Yeah? Yeti umenijaza uhai na upendeleo na maangalizi yako yameilinda roho yangu.
Roho yangu.
Is a divine protection. Ni ulinzi usiokuwa wa kawaida. If you believe it or not, watoto wa Mungu wamefunikwa na kibali cha Mungu. Haleluya.
Amen.
Shetani ameenda mbele za Mungu akitafuta uhai wa Ayubu, na Mungu anamwambia guza chochote alicho nacho, lakini roho yake don't dare. Haleluya. Unaweza kuwa umepoteza biashara, unaweza kuwa umepoteza vitu vingi wakati wa corona, lakini wacha nikutangazie ya kwamba kibali cha Mungu kikiendelea kukaa juu yako, restoration is part of your life.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kurejeshewa ni sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kurejeshewa ni sehemu ya maisha yako. Jambo la pili, want to summarize the motivation of divine favor. Ni nini kinaleta kibali cha Mungu katika maisha ya Mkristo? Jambo la kwanza, uungu, godliness, righteousness and holiness. Uungu, hiyo ndio inazaa kuleta kibali cha Mungu katika maisha ya Mkristo. Ndugu zetu waliotutangulia, kina Yusufu, kina Ayubu na kina Danieli, waliposimama katika njia ya kiungu, no matter the challenges they faced, God intervened himself. Hallelujah. Mungu alishuka na kujidhihirisha. Kanisa la Bwana, usitamani kitu kingine kanisani. Tamani kuwa mtu wa Mungu. Tamani uungu. Desire to be righteous and holy. And the rest, God will work it for you. In your favors, for your blessings. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number two. Number two. Repentance. Repentance. If you want to be a person of divine favors, you must be a person who repents. Ukitaka kibali cha Mungu kiwe juu yako, jifunze kuwa mtu wa toba. Na hii ndio sababu Mungu akasema David is a man after my own heart. Manake nini? Moyo wa Daudi ulijawa na toba. Wakristo wengi leo hii tuko mbioni sana kuficha dhambi zetu, na hatuko tayari kabisa kuzungumzia jambo hilo, na tunatarajia Mungu atupiganie kweli? Tunatarajia Mungu awe upande wetu kweli? Ukitaka Mungu awe upande wako, jifunze kutubu. Leo hii wale tuko nao kanisani ni wale tunaoita holier than thou Christians.
Wanaona dhambi ya Wachira peke yake, hawaonangi zao. Zao wamefungia macho, lakini za wengine wao ndio namba wa. Na ndio mimi naulizanga kanisani, ya kwako yamekushinda, utaweza wapi ya jirani? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la St. Mark's. Mambo ya kwako yamekushinda wewe mwenyewe, ya kwako yamefanya nini? Utaweza wapi ya jirani? Nyinyi ambao ni wepesi sana wa kunena mambo ya watu wengine na ya kwako yamekulemea, utawezaje wapi? Na ndio mashida ya banduki kwako, manake umekosa moyo wa toba. You see yourself as holy than others. Eh? Ninyi ndio mkiona hawa dada wamekuja wameimba hapo, wameimba vizuri, wametuongoza, mkitoka pale nje mnaanza kusema kwani? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh? Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la St. Mark, Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kibali cha Mungu kitulie juu yako, jifunze kutubu. Haleluya. Ukiingia kwenye lango hilo, mkiongozwa na wachungaji, kila mmoja wetu anatafuta njia ya msalaba. Sote tunang'ang'ania kwenda mbinguni, hakuna yule amefika. Na kama unadhania umefika, wale walifika wako wapi?
Mbinguni.
Hawako hapa, walienda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa lililolawa na moyo wa toba ni kanisa ambalo limejifunza kufunika dhambi za watu wengine. Hilo ni kanisa ambalo limejawa na moyo wa toba. Ukisikia kanisa Mkristo anaongea udhaifu na unyonge wa mtu mwingine, huyo ni Mkristo amekosa moyo wa toba. Number 3. Ukitaka kibali cha Mungu kishuke juu yako, ni lazima uwe mwepesi wa kusamehe. Haleluya.
Amen.
Yeah. Yesu akawaambia, ukisamea watu wengine dhambi zao, Baba wa mbinguni atakusamea pia. Forgiveness. Ni wangapi wetu tuko kanisani na hata hatuongeleshani na tunasema tunaenda mbinguni? Kweli hiyo mbingu ni ya nyanya yetu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamuongeleshani na mko kanisa? Na mabwana asifiwe nyingi na ushuhuda mrefu kama barabara ya Namanga, lakini hata kusamehana. Na kwa sababu unataka kuwa Mkristo mzuri, unasema huyo nimemsamea, lakini sitasahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ukiingia 2021 unaingia na kibali cha Mungu. Haleluya.
Amen.
Na ili kuingia na kibali cha Mungu ni lazima ukubali kusamehe. Najua umekwazwa na umekwazika. Halo?
Yes.
Pengine ni mume wako ama ni mke wako ama ni watoto wamekukwaza, ama ni jirani ama ni rafiki amekukwaza, amekubetray, amenena kinyume na vile ulivyotarajia. Yes, umeumia. Na kwa sababu umeumia na unataka kibali cha Mungu kitawale maisha yako, si usamehe tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ufanye nini? Usamehe. Na ukisamehe, ukiingia kwa ibada kama hii, unapokea kitu wazungu wanaita breakthrough. Unasikia uwepo wa Mungu, yaani ni kama Mungu alikuja kukaa next to you. Lakini kwa sababu hauna moyo wa kusamehe, ukimwona yule dada ambaye amekukosea pale mbele anasema haleluya, tumwambie Bwana asa, wewe unasikia moyo wako unasikia kupasuka, umshike umrarue rarue. Watu wakibarikiwa, wewe unabaki ukirarua rarua watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Learn to forgive. Learn to do what?
Forgive.
Learn to do what?
Forgive.
Number 4, honor the spiritual chains of authority. Heshimu walio katika mamlaka. Na kuna mambo matatu ambayo Mungu ameordain katika mamlaka. Jambo la kwanza ni taifa. Honor the government. Jambo la pili, the spiritual chain. Honor your church. Na jambo la tatu, honor your parents. Heshimu wazazi wako. Heshimu taifa na sheria zake. Heshimu kanisa lako. Na nataka kusema hili jambo hili. Madhabahu, hiyo ni mojawapo ya teachings mchungaji nitakuja nazo kuhusu madhabahu. Madhabahu haya mnaita ya wapi? Kanisa hili mnaliita nini?
St. Mark.
St. Mark's. Madhabahu haya ya St. Mark's yanaweza kunena kwa niaba yako ukiwepo hapa ama usipokuwepo, na yanaweza kunena mema ama mabaya juu ya maisha yako. Respect your altar. Respect your, because your altar can speak in your presence or your absence, positively or negatively. Na ndio mimi nasemaga kanisani ukikuja unapokea mambo mangapi? Unaweza pokea baraka ama unaweza pokea laana. It all depends on what you choose to go for. So heshimu mamlaka yaliyowekwa. Heshimu wazazi wako, especially nyinyi ambao mna wazazi wako hai. Respect them. Amri ya tano inasema nini?
Honor your father and mother.
Waheshimu baba yako na mama yako, maana hii ndiyo amri yenye ahadi ya kuwa na siku nyingi katika nchi Mungu akupa.
Occupy.
Nyinyi ambao mme neglect your parents. Ukiona anakupigia simu anasema, "Ai, sasa ni nini sasa anataka kuitisha hii siku?" Kama alikupangusa mafi, ni wakati wako wa kumpangusa. Halo?
Hello.
Lazima umheshimu. Lazima ufanye nini? Ukitaka kubarikiwa, respect your parents. Na wazazi wako sio wale tu wamekuzaa, hata wale ambao ni rika ya wazazi wao waheshimu. Jambo la tano ya kuleta kibali cha Mungu juu ya maisha yetu, tumia karama ulizo nazo Mungu amekupitia. Use your gifts. Tumia zile karama. Asante waimbaji mliotuongoza hapa, asante wasomaji mliosoma, na karama mbalimbali zimelala hapa. Mchungaji, umeniambia keyboard mchezaji hayuko, wacha nikutopolee siri. Usiwahi weka keyboard nyumbani hata kwa sababu mchezaji hayuko. Kuja uipange tu hapa, utaona tu mtu kutoka kwa congregation mumeimbaimba tu, ameamka amekuja ameshika hapa na mziki na shi. That's how we know these people. Maana ako na hiyo karama na amekaa wapi? Lakini hajawahi pata nafasi kwa sababu hao watu wanaitwa keyboard players, nao ni wengine. Ni kama tu hao waimbaji, mnisamehe. Wakishika microphone wanafikirianga ni wao tu. Hawatakangi mtu mwingine agu. Kwa hivyo hata kulea wengine, wakiona mgeni anakuja anataka kukaribia ile microphone, anasukumangwa kimipango. Anasukumangwa kimipango. Lakini siku ile hawako, wale ambao hawakupata nafasi ndio wakipata hiyo nafasi, hata wale wanakuanga wanaona aibu. Kwa hiyo siku nyingine panga tu hapo, itapata mchezaji. An angel from nowhere will just come and play the keyboard.
Amen.
Hallelujah. Number 6, respect servants of God. Na hapa ndipo waumini wengi tumefail. Yeah. Many believers have failed here greatly and they have remained stagnant because they have familiarized the men of God around them. Yeah. Wanasemanga mazoea ni ugonjwa. Na ninakwambia mchungaji, usikubali washirika wa kuzoea.
Halo, munatuzoea sana. Halo, munatuzoea na mkituzoea sana munasahau kwamba sisi ni watumishi, mnatuona kama wale wazee wengine kanisani. Haleluya. Heshimu mtumishi wa. Na mimi wanapenda kuonya kanisa kwa upendo sana. Ukiona mtu ama rafiki ama mshirika mwenzako akikuja kwako anataka kuongea mambo ya kanisani, usikubali mshirika huyo awe mgeni wako. Can I repeat that? Ikiwa nikikuja kwa boma yako nataka kudiscuss mambo ya kanisani kwako nyumbani, usitamani nikuje kwako. Ama nataka kuongea mambo ya washirika wengine kwako nyumbani, ama nataka kuongea mambo ya mchungaji kwako nyumbani, usikubali nikuje kwako, maana jambo hilo linaweza kuleta mikosi katika nyumba yako. Nakwambia kwa upendo sana, inaweza kuleta nini? Mikosi. Ushindwe, mbona mambo yangu hayaendi sambamba na vile niliomba? Ni kwa sababu ulitoa madhabahu mahali pake ukalete kwako, kama ile ya Manoa. Na lazima tuachane na hiyo ili Mungu aweze kutubariki. Wale vijana katika Wafalme wa Pili chapter 2 verse 23 to 25, kuna vijana waliongea kuhusu Elisha, na mbweha wawili wakatokea wakawamaliza. Ukienda Numbers chapter 16 verse 19 to 40, tunamuona Kora, Dathan na Abiramu walipoanza kuongea kinyume na Musa na Haruni, ardhi iliwameza. Wakati Miriam na Haruni wamekataa kumheshimu Musa, tunaona hukumu ya Mungu ikishuka juu yao. Gehazi yule mfanyikazi pamoja na Elisha alipokosa kutii, tunaona ameshikwa na ugonjwa wa ukoma. Wengine wetu magonjwa yanayotusumbua ni kwa sababu ya uhusiano wetu na watumishi wa Mungu. Wenda hajasoma, yes. Wenda hana elimu unayotaka, yes. Wenda si mkubwa, yes. Lakini mheshimu. Fanya nini?
Mheshimu.
Mheshimu. Hiyo inaleta kibali kwa Mungu. Na ndio posa wale ambao wanaheshimu watumishi wa Mungu. Kuna mama hapa, mchungaji, ukikuja anakutengenezea kachai, anakuwekea tu, mchungaji, kunywa kachai. Imagine hao mama wanachukiwangwa tu bure kanisani, bure tu. Na ndio unasikia siku hizi anajipendekeza yetu saa zote ndiye anapelekea mchungaji kachai. Haleluya.
Amen.
Mama kama huyo mshike, atapigwa, lakini mlete karibu, maana anatumia karama yake upate kikombe cha chai. Lakini maadui ni wale wamekaa tu hapa. Kwani kila saa tu yeye ndiye ananeka na mchungaji? Kwani kila saa yeye tu ndiye anajuanga mambo ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio nyinyi wa hapa. Kule cathedral nimetoka. Number 7. Give. Giving. Giving. Ukitaka 2021 iwe mwaka wa kibali cha Mungu juu ya maisha yako, give your tithe, your offering and other gifts of love to the Lord. Giving. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasemanga hivi mchungaji, ukipata kanisa liko na good tithers na good givers in thanksgiving, na watu wanaomtolea sadaka kwa Mungu kwa uaminifu, hatutawahitaji harambee kanisani. We will not need harambee. Hatutahitaji harambee. Why? Kwa sababu Mungu anaitisha kile ametupa. Hallelujah.
Amen.
Can I see the tithers in this church? Kama wewe ni tither, Unatoanga fungu lako la kumi, nyosha mkono nikuone. Usiogope. Amen. Mungu wa uzima akubariki na akufungulie 2021. Usiwahi kosa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tithers. Wakristo wengi tunasema tunakuja na sadaka, tunakuja kumtolea Mungu sadaka ya fungu la kumi, na kumbe ni mabakisho. Ile mabakisho Mungu, ile kati ya vingi ambavyo Mungu ametubariki, tunamletea nini?
Mabaki.
Mabaki. Na ndio pesa mingi sana tunapeleka hospitali. Pesa mingi sana tunapeleka kwa mashida. Hazitusaidii, hazikusaidii na hazisaidii kanisa la Bwana. Imekuwa tu wewe maisha yako yote ni ya kutatua mashida. Ikitoka kwa ango inaenda kwa andi, ikitoka kwa andi inaenda kwa kazi, ikitoka kwa kazi, yaani maisha yako yote ni mashida.
Na shida.
Manake Nehemia anasema tumeweka kwenye mfuko imetoboka toboka. Number 8 na 9. Number 8, sing praises to God. Mwimbie tu Mungu upate kibali. Mwimbie tu Mungu. Just sing praises to God. Mwimbie tu Mungu. Hallelujah. Yeah. Silas, Paulo na Sila walipofungwa gerezani, hawakulalamika. They did not complain. What did they do? They started singing to them. Walianza kumwimbia Mungu. Hallelujah, tumwimbie Bwana shangwe. Na milango ikafanya nini? Ikafunguka. Wale ambao tuliishi wakati wa KANU na kidole, mnakumbuka wakati wa KANU na mzee alikuwa akiingia kwenye mkutano na wale kina mama wa maendeleo waanze zile nyimbo zao za maendeleo, mzee anaamuka tu na anakuja na habari. Na hiyo ndio maisha. Wakati unamwimbia Mungu, maana hawezi jiimbia, yeye anashuka na kufanya nini? Na kukubariki. Na jambo la mwisho, prayer and fasting. Prayer and fasting. Wapendwa, kufunga na kuomba ni sehemu moja ya Mkristo inayodumisha kibali cha Mungu katika maisha ya Mkristo. Ukitaka kudumisha kibali cha Mungu, nyinyi ambao mnaenda interviews this year 2021, don't go to your interview without prayer and fasting. Ukiamua interview ni next week, funga na uombe, Bwana akupe kibali. Haleluya. Wengi wetu tunahangaika kutafuta makazi na ni sisi wenyewe tuko na funguo hiyo kazi. Tumekuwa lazy Christians, we don't fast, we don't pray. Je, kibali cha Mungu kinajidhihirisha kwa jinsi gani? How do we see? Tutaonaje kwamba kibali cha Mungu kiko juu yako? Number 3, the manifestations of divine favors. Sisi kama watu wa Mungu tuna nafasi nzuri za kutembea chini ya uwepo na nguvu za Mungu kila siku. Tuone baraka za Mungu zikiwa juu yako. Milango inafunguka, njia zinajipenyesha, mioyo iliyovunjika inaponywa tena, uhusiano zilizo na shida zinatengenezeka tena. How do we know the favors of God is upon you? Number one, when God's favor is upon us, the work of our hands are confirmed and blessed. Hallelujah.
Amen.
Umaiona mtu anafanya kazi usiku na mchana, lakini ukimwangalia ndugu, ukimwangalia huyo mtu unashindangwa, hii pesa yake anapelekanga wapi? Mnaonaga watu wa aina hiyo? Yaani usiku na mchana, yeye ndiye anaamkanga wa kwanza na yeye ndiye analalanga wa mwisho, lakini ukiangalia maisha yake unashindwa, huyu mtu kazi yake inakuanga aje? Zaburi ya 90 mstari wa 17, God will bless the work of our hands. Kuna wengine wetu tunafanya kazi lakini kazi yetu haijabarikiwa, especially nyinyi wanabiashara.
Ni makosa sana kufanya biashara na uendelee kufanya biashara na mchungaji wako hajaombea. Sijui umeombea wangapi hapa? Very few. Fungueni biashara zenyu milango, wachungaji waje wabariki. Haleluya. Maana kuna wachawi ambao wanasimamanga kwenye lango kufunga wateja wasikuje kupanua biashara yako. Unakuwa tu na kung'ang'ana tu. Unaamka asubuhi unaenda unakaa mpaka jioni, unatoka na ka 50 bob. Semeni hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu.
Ishindwe.
When favors of God, number 2, God's favor produces supernatural increase and promotion. Supernatural increase and promotion. Genesis 39:21. Kuna watu wanapromotiwa kikazi, sio kwa sababu wamequalify, lakini kwa sababu kibali cha Mungu kijuu yao. Biashara, maisha yao inapanuka ki miujiza ujiza tu. Unasema si alianza tu juzi? Alianza juzi. Si alianza tu juu? Wewe utasema tu, utabaki ukisema alianza tu juu. Muulize kibali cha Mungu kiko juu yake kwa miaka ngapi? Utashangaa. Favors restores, produces restoration of everything the enemy has stolen from you. 1 Samuel chapter 30 verse 8. Najua mwaka wa 2020 shetani ameiba vitu vingi maishani mwetu. Nataka kutabiri juu ya maisha yako. Kibali cha Mungu kinaenda kukurejeshea kile ibilisi ameiba maishani mwako in 2020. Come 2021, you are going to receive it back. Hallelujah. You are going to receive it back in double portions because there is God in the heaven. Number 4, God's favors produces honor in the midst of adversaries. Inaleta heshima katikati ya misukosuko. Exodus 11 verse 3. God's favor produces increased blessings of the lost material in the material realms. Yeah. Mungu anaongeza, anaongeza tu. Unapanda inaongezeka, unapanda inaongezeka. Manufaa mengi yanapatikana maishani mwetu. God's favor produces recognition. Hata wakati umesahaulika, kibali cha Mungu kikukuja juu yako unakumbukwa. Haleluya.
Amen.
Yusufu akakumbukwa akiwa gerezani. Manake nini? Kibali cha Mungu kilikuwa juu yake. Mtu wa Mungu, nataka kumalizia na kusema hivi. Unapoingia 2021, wachana na maombi mrefu. Amen. Wachana na nini? Wachana na maombi mrefu. Mwambie Mungu, ninachoomba 2021 ni unipe kibali mbele zako. Hallelujah. God, give me your favors in 2021. Ukiwa na kibali cha Mungu, usiogope corona. Hello? Usiogope maadui. Na hapo usiende kukaa chini kuwajadili. Hawatakusaidia. Mwambie Bwana, give me your favors. Pokea kibali cha Mungu cha 2021. Pokea kikakuongoze kwenye milango ambayo imefungwa ifunguke maishani mwako. Pokea ikapanue hiyo biashara ambayo umekuwa ukiitamani kwa jina la Yesu. Pokea kibali hicho kikakusimamishe mbele ya watu wakuu wanaosemekana wao ndio wao. Upate hicho kibali. Pokea kibali cha uponyaji kwa wewe ambao umehangaika na magonjwa kwa muda mrefu. God's favor brings divine healing. Pokea uponyaji ni sehemu yako. Uponyaji kwa watu wagonjwa, pokea ni sehemu yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Tusimame kwa miguu yetu.
Baba, tunakushukuru. Hili ndilo ombi letu tunapo utazamia mwaka wa 2021. Tupe kibali machoni pako, tufunike na kibali chako Mungu wa uzima, maana kibali chako kikiwa juu yetu, tuko na kila kitu tunachohitaji katika maisha haya. Baba, ututangulie. Bariki wazee hawa, bariki kina mama hawa, bariki vijana hawa. Ninawanenea baraka za Mungu na kibali cha Mungu juu ya maisha yao wanapotazamia na kuingia 2021. Tunaomba kibali chako kiwe juu yetu, utubariki, utuinue. Pasipo wewe hatutaweza, pasipo wewe Bwana hatutatoboa. Give us your favors, O God. Favor us once more, everlasting King of Kings. Favor us before our enemies. Favor us, O God, and we shall be called blessed. Bless us that we be blessed to many. Utusaidie, utubariki kama kanisa lako Bwana, utuponye kule tumekataa kutubu, tunaomba utupe moyo wa toba. Kule tumekataa kusamehe, tunaomba utupe moyo wa kusamehe. Tupe upendo moja kwa mwingine, na jina lako litainuliwa na jina lako litatukuzwa. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mkombozi tumeomba tukishukuru.
Amen.
God bless.
Amen.